Gertrude na Katana, tuko hapo na Joho, tuko hapa na wote ambao ni viongozi wenu hapa. Na hiyo broad based government tunaitwa team kazi bila break. Tunaongea mambo ya wananchi kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu. Tunaongea maneno ya wananchi kutoka Januari mpaka Disemba. Tunaongea stima, barabara, maji, masoko, uvuvi na mambo mengine ambayo nimetaja hapa ikiwemo afya kwa wananchi. Hiyo ni team kazi bila break. Lakini kuna timu ingine kule nje ya watu ambao walikuwa na nafasi ya uongozi wakashindwa, wanazurura wakihangaisha wananchi na maneno ya uchochezi na maneno ya ukabila na maneno ya kutawanyisha wananchi. Hawaongei barabara, hawaongei maneno ya maji, hawaongei mambo ya afya, hawaongei mambo ya uvuvi. Kazi yao ni kwenda kule kuitana mashemeji. Wakiulizwa ajenda yao ni nini, ni nini watafanya tofauti ambaye haijafanywa, badala ya kujibu hiyo swali wanasema one term. Wakiulizwa watafanya nini, wanasema Ruto must go. Wakiulizwa ni ajenda gani wako nayo ya elimu, wanasema one term. Wakiulizwa wamepangia nini maneno ya uvuvi, wanasema Kasongo. Sasa hiyo ni ajenda kweli? Kuna ajenda inaitwa one term, kuna ajenda inaitwa Kasongo, kuna ajenda inaitwa Ruto must go. Badala ya kutuambia Ruto ameleta program ya kujenga masoko na kujenga fish landing site, sisi tukichaguliwa tutaongeza ama tutapunguza. Badala ya kutuambia vile watafanya ili wananchi wapate afya ambayo ni afya nzuri, wanatuambia one term na Kasongo na Ruto must go. Tunawaonya, my friend, siku zenu zimehesabika. You have no place in our democracy. Hakuna wakati tena mwananchi atakubali kiongozi ambaye amekuwa na nafasi akaitumia vibaya, anaenda kwa mlango wa nyuma, anakuja na dirisha kujipendekeza kwa wananchi na maneno ya ovyo, maneno ya bure, maneno ya ukabila na maneno ya kuleta fujo katika taifa letu la Kenya. Never again. And wananchi will not allow empty rhetoric, empty slogans. Wananchi wanataka maendeleo, wanataka mambo yao ya uvuvi, kina mama wanataka wasaidiwe biashara zao. Time for empty politics is over, na waende wakiendanga, kwa sababu siku zao uongozini zimehesabika. Kweli si kweli jameni? Ni kweli si kweli? Waende wasiende? Waende wasiende? Kwa hivyo ukisikia wananchi wakisema two term, hii two term sio maneno tu bure, sio maneno ya mdomo. Two term, vile wananchi wanasema, wakisema two term, wanasema kwa sababu William Ruto amesaidia Wakenya milioni 24 wamejiandikisha kwa bima ya afya. Two term ndio hiyo namba itoke 24 million ifike 55 million. Ukisikia wananchi wanasema two term, ni kwamba kwa sababu Rais William Ruto anaendelea kujenga sehemu za samaki, fish landing sites 7 katika ukanda huu wa ufuo wa Bahari Hindi. Two term ndio ajenge zingine 7 ifike 14. Ukisikia two term, wangetaka manyumba zaidi ya bei nafuu, wangetaka ajira zaidi kwa vijana wetu. Ile 250,000 imeajiriwa kwa affordable housing na market construction. Two term ndio hiyo idadi itoke 250 ifike milioni 1. Ukisikia two term ni kumaanisha ya kwamba two term, hiyo pesa ambayo imetolewa ya Kilifi 1.8 billion shillings na serikali ya Ruto ifike 5 billion two term tukisonga mbele. Kwa hivyo hapo ndio tuko na tofauti, na wakati umefika wale jamaa wajue there is no more time for useless empty rhetorical politics. Vile nimekuja hapa niliambia rais naenda Kilifi North kwa rafiki yake Mung'aro, Kwa rafiki yake Owen Baya, akaniuliza ni nini iko huko, nikamwambia wametengeneza.